Mamlaka ya ujenzi wa nyumba nchini imeanza uchunguzi kubaini kiini cha kuporomoka kwa jumba moja la ghorofa tatu mjini Kericho jana usiku. Katika mkasa huo, mtoto wa miaka 6 aliaga dunia baada ya kufunikwa na vifusi vya jengo hilo. Watu wengine wanne waliweza kuokolewa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kericho, Silas Gishuge, amesema wataalamu mbalimbali wamehusishwa kuchunguza kiini cha tukio hilo lililowaacha zaidi ya wakazi 70 bila makao.
Wakaita engineers na contractor mwenye alijenga hiyo nyumba, wakakuja wakathibitisha kwamba kuna shida na hawakusema sisi tuhame, sisi tukaendelea tukaishi. Lakini kuna watu walikuwa wameanza kuhamisha kwa wasiwasi, walikuwa wameanza kuhamisha watu. Sisi tukapeleka watoto nyumbani, sisi tukarudi kujaribu kubeba vitu. Hizo ni siku 4 zilizopita.
There is nobody in hospital. The injuries which were sustained were not serious, so there is nobody in hospital. We only have only one death of a child.